Ninasoma hapa. Wanaleta hapa mua, wanaleta hapa udongo, wanaleta hapa maji, wanaleta hapa mchanga, mawe ya mtoni, wanaleta hapa mchanga wa bahari, wanaleta hapa ndimu, wanaleta hapa chenja, wanaleta hapa majivu ya kioo, wanaleta hapa njugu mawe, wanaleta hapa kalanga, wanaleta hapa muhindi, wanaleta hapa vitende, wanaleta hapa viazi vile vya ngozi, vya nani, vya kutembea na viazi vya kizungu tuseme, maole, mti wa muogo, mti wa chungwa, wanaleta hapa mti wa ngazi, wanaleta hapa kahawa, wanaleta hapa ndizi, wanaleta hapa mpanga, wanaleta hapa kuku. Kuku walikuwa wanasema wanaleta mbuzi, pengine hii yenyewe mama analeta hapa tuna inaweza kusaidia. Wanasema vitu hivi mtumishi wa Mungu aache anavibariki. Amen. Karibu sana.
Haleluya. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Naomba nipungie mkono niambie shalom. Punga basi kwa juu hivi niambie shalom, shalom. Amen, amen. Wamama, wamama, vigelegele, vigelegele. Haleluya. Haleluya. Sema basi kwa sauti haleluya. Haleluya. Ninafurahia na mwisho wa siku ya leo ya kwamba tumepata baraka za viongozi wetu na wamezungumza maneno mazuri sana. Awali ya yote ningependa nitoe shukrani za ndani ya moyo wangu kabisa kwa uongozi wa makanisa yote, maaskofu na wachungaji na ministry zote, kwa njia ambayo Mungu alipenda kupitia wao ili tuwe na mkutano mkubwa kama huu. Kamati ya maandalizi ya mkutano, waliokaa wakiombea mkutano, na wale ambao Mungu alitoa maneno vinywani mwao vya unabii kwamba mkutano utafanyika. Ningependa niwashukuru sana kwamba ushirikiano wenu ni mkubwa, ndio matokeo ya mkutano huu. Tumpe Yesu makofi kwa ajili ya uongozi wa kanisa. Niwashukuru pia viongozi wa serikali ngazi ya kitaifa, ngazi ya kimkoa, tarafa mpaka ngazi ya kijiji, kunipa ushirikiano mkubwa kama huu wa kuniruhusu nisimame katika ardhi ya Kongo ili niweze kumsema Yesu katika taifa hili, ambaye yeye ndiye baraka ya ulimwengu mzima. Mungu abariki uongozi, ambariki kiongozi wa kitaifa Mheshimiwa Rais Joseph Kabila, Viongozi walioko chini yake wa kitaifa, Mungu awape wingi wa siku, miaka, uzima na amani. Mungu awape afya. Taifa la Kongo liendelee kuwa taifa la baraka na amani. Na nimepokea wito mkubwa wa kwamba tuombee taifa hili, na leo tutakuwa pamoja katika maombi ya kuliombea taifa kwa ujumla. Bwana Yesu asifiwe sana. Nishukuru pia vyombo vya usalama. Vyombo vya usalama vimekuwa kama nilivyosikia bega kwa bega na mkutano huu. Tumepata usalama wa kutosha kabisa. Nikimshukuru kiongozi wa usalama aliyesimama hapa pamoja na wale walio chini yake kwa namna ambavyo pia wameturuhusu kuwa na mkutano huu ambao mwanzo haukueleweka vizuri kwa tafasiri zilizokuwa mbalimbali kwamba ni mkutano wa kisiasa au ni wa kikabila. Lakini nashukuru kwamba vyombo vya usalama vimekuwa vikifuatilia na vikagundua kwamba hapa ni Injili na sio kabila fulani wala siasa yoyote. Ndio maana anasema kiongozi wetu hakuna yeyote aliyeumia. Tumpe Yesu makofi kwa ajili ya vyombo vya usalama. Vile vile niwashukuru wale waliokuwa katika ofisi ya mapokezi wakipokea wageni mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali, kuwapa malazi na chakula, kuwahudumia kila aliyetoka katika mahali ambapo hawezi kurudi nyumbani, na wakapewa chakula na malazi. Wengine pamoja na kwamba usiku ni baridi, lakini kwa ajili ya mkutano wamevumilia. Wapishi waliopika pamoja na wale waliotulaza sisi katika mahali pazuri tumelala na tumekula vizuri sana. Kama mimi nimeongeza na uzito kwa sababu ya vyakula ninavyokula.
Tuso munya kama telefoni sasa.
Nimehudumiwa vizuri sana na Wakongomani ni wapishi wazuri.
Baba.
Ukienda kwa nchi ya Kenya hawajui kupika, lakini hapa nimekula chakula cha kushangaza. Nimehisi niko Paris kabisa, Ufaransa. Mungu awabariki sana. Bila kumsahau kijana wenu ambaye ndiye chachu ya mkutano huu. Kijana wenu chachu aliyesababisha tumekuja hapa. Ni kijana mdogo, hana sifa ya askofu mkubwa sana. Nilimwekea mafuta pale Burundi, nilimwambia unacho kitu cha kimungu. Nilikutana naye mara ya kwanza pale Kigoma, nilikuwa na mkutano mkubwa sana Kigoma, na nilimpenda kutoka moyoni mwangu, na akanisia akaniambia lazima ufike kwetu. Na mimi nikaangalia kwa macho ya rohoni ndani kabisa, nikaona ni muhimu nifike. Kwa hiyo nikampa mkono wa heri, nikamwambia nenda karibisha makanisa yote, usifanye na dhehebu moja, waambie Wakongomani tukutane. Ningependa tu huyo asimame peke yake apungie mkono huu mkutano. Ni David Majaliwa, tafadhali. Vema, uje hapa mbele. Huyu bwana ni mnyenyekevu na ni muhimu Mungu amuinue, kwa sababu Nimemwona tangu Tanzania anakuja kwa room yangu, anataka nijue nimekula, nimevaa, anafua nguo, anasafisha viatu. Hata hapa viatu vyangu ni yeye anasafisha, anahakikisha niko sawa sawa. Atakaye kuwa mkubwa sharti awe mdogo. Na ukiwa mdogo katika ufalme wa Mungu, wewe ni mkubwa kuliko mtu mwingine yeyote. Na mimi ni Yesu nasema sikuja kutumikiwa, bali nimekuja kuwatumikia. Ikiwa mimi mnaniita Bwana na ninawaosha ninyi miguu, je, haikupasa ninyi kwa ninyi kufanyana hivyo? Basi mtu yeyote atakayekuwa kiongozi wenu lazima awe mtumwa wa wote. Ninaona neema iko kwa kijana huyu. Hebu tumpe Yesu makofi mazuri sana. Na ningelipenda tu awasalimie kidogo, awaambie yeye ni nani.
Kanisa la Bwana, mjambo. Bwana Yesu asifiwe. Manabii wote wapige vigeregere kwa Mungu. Haleluya! Nashukuru Mungu kwa sababu mkutano huu ni wa Mungu na umefanyika kimiujiza kimungu. Haleluya! Kwa sababu mkutano huu haukuandaliwa hata senti moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa magoti ya manabii na gisi Mungu alisema ifanyike mapenzi yake, ndio kwa maana mmekutanika, mtapata faida, mtapata neema, udongo wetu utabarikiwa na Mungu atatimiza iliyo mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi mimi nitabaki kuwa kwanza mdogo. Haleluya.
Amen. Tumpe makofi mazuri anapoteremka. Amen. Hallelujah. Ni washukuru wa mama walionikumbuka na wakanipa zawadi. Nishukuru pia uongozi wa kikanisa ulionikumbuka asubuhi ya leo wakanitembelea, nikapewa mbuzi. Nashukuru, mbuzi ni chakula kitamu na ambaye ninatamani ni mle mchana wa leo, sijui kama atakuwa ameandaliwa wapi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Niwashukuru ninyi wote Wakongomani mliofika katika mkutano huu. Mungu awabariki sana. Kama utapenda vizuri kujipigia makofi, weka mikono yako vizuri, jipigie makofi kwamba na wewe umekuja kwenye mkutano. Kwa sababu leo ni siku ya mwisho, nitamuuliza askofu wa Bujumbura, Burundi, Askofu Marius awaage kwa kuambia maneno mawili. Please. Nimefuatana naye, ninafanya kazi naye. Nilikutana naye Tanzania kwa mkutano wangu, alikuja na waimbaji na watu mbalimbali, na nikafika Bujumbura nikafanya mkutano kwa kanisa lake, mkutano mkubwa sana, tukaenda mpaka State House kwa rais na tulimwona Mungu. Kwa hiyo ningependa wasalimie kwa maneno ya kuaga.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na wasalimu katika jina la Yesu. Kwa kweli mimi sina ya kusema, ila nina evangeliste wangu ameleta kamera, nafikiri kama ameweka kila kitu ndani kabisa. Mimi naona mna upendo zaidi, mna upendo zaidi ya kusikiliza maneno kutoka mbinguni. Nashukuru sana na wakubwa wa kulinda salama, wa viongozi vya nchi vimekuja kushangilia. Sio mtu anakuja kushangilia, ni Yesu pekee amekuja kushangiliwa hapa. Tumpigie makofi bwana ndugu. Kwa yote ni mara mwisho hii. Tunashukuru kwa kila mtu ambaye ametupa kikombe ya maji. Mungu amubariki sana, mubarikiwe, mubarikiwe. Karibu, karibu Bujumbura kwetu. Mukitaka namba mtauliza Pastor David, atawapa namba zangu. Mkija Bujumbura tutawapokea kwa salama na hamu nyingi. Asante sana, Mungu awabariki.
Amen. Ninaomba Bishop Brighton Buberwa kutoka Dar es Salaam asimame kwa kuaga.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ninapenda niwashukuruni sana kwa kumkaribisha mtumishi wa Mungu kutoka Israeli. Ninasema Mungu awabariki sana. Mimi nimefurahi tangu tufike katika mji huu wa Baraka. Kweli tumeona watu wa Kongomani mnampenda Yesu. Mpaka wengine wanasema labda wewe na wewe ni Mkongomani. Mimi sio Mkongomani, mimi ni Mtanzania. Ninapoongea Kikongo ni kwa sababu tunakaa na Wakongo wengi kule Tanzania, ndio maana tunajifunza hata lugha za watu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ninawakaribisheni Dar es Salaam. Mtakapokuwa mnajisikia, karibuni Dar es Salaam, tutawapokea na Mungu atatupa hiyo neema. Niongeze lingine tena ambalo mtumishi wa Mungu nafikiri angeliweza kuliongea baadaye, lakini ngoja nitangulie kuliongea. Huyu mtumishi wa Mungu mambo mengi yeye mara nyingi hapendi kuongea tu, ananyenyekea sana. Lakini mimi kama coordinator wa huduma yake katika Afrika na ulimwengu mzima, huduma ya Abshalom Outreach Mission, ni tamsii ni muombe angalau kwa mwaka mara moja au mara mbili tuwe tunakuja Baraka. Hamjapiga makofi, hamjafurahi eh? Kwa hiyo kabla mkutano hujaisha tutakuwa tumeacha utaratibu na tutawapa contact za huduma yetu ya Abshalom Outreach Mission pamoja na namba za simu na email. Kwa hiyo kabla hatujatoka hapa mtakuwa mmezipata. Haleluya. Mkumbuke kumwombea kwa sababu ana mzigo sana na Afrika. Ana mzigo sana na Afrika, ana mzigo sana na Afrika. Akikwambia maisha yake ya mwili ya baba zake na ndugu zake na wazazi wake, sio mtu akuja huku kwenye vumbi. Lakini mimi kwa sababu namjua mzigo wake alionao, anataka aone Afrika inafunguliwa, watu wanamjua Yesu, watu wanapata zile baraka za Ibrahim na Isaka na Yakobo. Kwa hiyo cha kwanza ninawaomba muombee huduma yake. Haleluya. Mungu aendelee kumfungulia milango, aendelee kufika bara lote la Afrika. Ya pili, kwa sababu tutakuachia contact ya huduma yetu ya Abshalom Outreach Mission, Mungu akupe moyo wa kuiombea hiyo huduma. Na ya pili, ukipenda kubariki huduma hii ili ifike Afrika, pia na wewe utapata fursa, kwa sababu tutakuachia namba za simu. Haleluya. Ukisikia Mungu anakuongoza, unaombea huduma hii pia kwa njia ya kujiunga na huduma hii kwa njia ya matoleo yako, na Mungu atakubariki. Mungu awabariki ninyi nyote, na Mungu, najua Mungu mtumishi ataachilia baraka za Mungu wa Ibrahim na Isaka na Yakobo. Andaa na ufungue moyo wako, na ninaamini hizo baraka mtazipata. Niwashukuruni maaskofu ambao mmeandaa mkutano, kamati iliyoandaa mkutano. Niwashukuru viongozi wote wa serikali, nasema Mungu awabariki, na pamoja na washirika na Wakristo wote wa Baraka na Wafizi na Kongo mzima, Mungu awabariki. Tumpe Yesu makofi kwa ajili ya hizo baraka. Amen.
Amen. Makofi mengine mazuri zaidi. Haleluya. Sasa kwa sababu ya muda inabidi niweze kufanya niwezalo kwa ajili ya kukimbia na muda. Muda umekwenda sana na sitaki niwachoshe na mambo ni mengi. Nimewaahidi nitalisema mambo ya ujio ya Yesu Kristo au kunyakuliwa kwa kanisa au niseme mambo ya mwisho. Niliahidi hilo, si ndio? Niliwaahidi nitawaambia habari ya sikukuu za Wayahudi, lakini naona mbona muda unakimbia. Kuna ibada ya kuwekwa wakfu nchi hii. Kuna vitu mbalimbali vimeletwa hapa kwa ajili ya kuweza kuviombea, na Tuna ibada pia ya kupaka mafuta, na leo nimeona watu mpaka nimeogopa. Sasa sikutazamia hivi, mnataka kunishinda nguvu sasa. Sijui kama nitawaweza kuwashika wote, maana nimeona zaidi ya nilivyofikiria. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na tukiweza tutafanya. Niliwaahidi pia mtanishika au mtashika vazi la taliti. Na hapo kuna wengine hawanaga utaratibu, wanapendaga kuvuta. Sijui wanataka kuvuta nini, lakini nachojua tu ni kugusa. Nikwambie katika Zakaria sura ile ya 8, Zakaria sura ya 8 mstari ule wa 23 au kianza 22, Biblia inasema na watu wa makabila 10 ya dunia yatakuja kwake yeye aliye Myahudi na kushika upindo wa vazi lake na kusema kwamba tutakwenda pamoja nanyi kwa sababu tumesikia Mungu yuko pamoja nanyi. Watashika upindo wa vazi lake yeye aliye Myahudi. Hawatashika nguo nyingine, watashika vazi ambalo limeandikwa katika vitabu vya Taurati, Taliti, kwa sababu ndipo mahali penye ahadi za Mungu. Na mimi nikasema nitawaruhusu mshike. Lakini mbona mmekuwa wengi mpaka mnanitisha? Tutaweza fanya hii? Hapa kuna watu kama 1000 ngapi hapa? 5,000? 10,000? 10,000 hamfiki. Mtafika 10,000 hapa? Siamini kama mko 10,000. Ikiwa mko 10,000 hapa tutaondoka kesho. Ni afadhali mnitie moyo tuko 3,000 ili tufanye. 10,000 ni wengi. Okay. Nitafundisha mambo mawili kwa haraka haraka. Nini maana ya mafuta? Ili tuelewe. Tusije tukaingia katika ibada ya mafuta alafu wewe uelewe ukashindwa kupokea. Kwa hiyo ni vizuri tupokee kwa sababu tutakuwa tumejifunza. Amen. Na nitaenda kwenye maandiko. Ya pili, nitafundisha habari za siku za mwisho. Na siku za mwisho tunazoamini sisi Wayahudi au Waisraeli tuliokoka. Tunaamini nini? Hayo tutaenda jifunza. Jinsi gani Yesu yuko karibu na kanisa liko karibu ya kutwaliwa. Na ninapozungumzia hayo ninakuwa na hofu kubwa, au ninapoyawaza ninaogopa, maana na mimi ni binadamu. Najiuliza maswali mengi. Mbona basi hatujahubiri? Mbona basi tumekuwa wavivu wa kazi ya Mungu? Tutajibu nini? Tutasema nini tutakapoulizwa? Je, ukifika kwenye kiti cha hukumu cha Mungu ukaulizwa hesabu ya mambo ambayo umeyafanya, utatoa hesabu gani? Sisi wahubiri tutakapoulizwa, je, umefanya nini? Umetenda jambo gani ili ya kwamba Yesu ajipatie mavuno? Umehubiri wapi? Je, ulikuwa tu ndani ya kanisa lako ukafungwa na zile ukuta za nyumba ya kanisa? Haukuwa na mawazo ya kuwatafuta wenye dhambi wamjue Yesu, waokolewe, wasamehewe? Au umekuwa ukiongoza vikao tu, kila wiki kuna vikao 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 vya kanisa? Au ni miradi tunayo mingi, project nyingi, tunatafuta misaada Ulaya, lakini hujawahi kufikiria Injili? Moja jambo linanitisha Ni namna hata vyombo. Kongo kuna utajiri bwana, lakini spika za kuhubiri injili sioni. Pesa zinaenda wapi? Zinaingia kwa mdomo, kwa chakula, zinaenda chooni. Mtanyang'anywa baraka hizi. Mungu atawapa wengine walio tayari kumtumikia. Tuna commitment gani? Uko tayari kutoa maisha yako? Uko tayari kutoa vyote ulivyo navyo? Petro akamwambia Yesu, Mwalimu, tumeacha vyote, tumeacha vyote, tumekuja kukutumikia. Yesu akasema hakuna aliyeacha baba yake, mama yake, ndugu yake, shamba, nyumba, asipewe hapa duniani mara mia. Tutafika, tutatoa hesabu, hutakwepa, hauwezi kukwepa hiyo siku. Ninaogopa hapo. Je, ni muda mwingi unaotumia kwa starehe? Watanzania wanasema kuponda maisha. Ni wewe na mke wako na watoto wako munajiangalia wenyewe na mnaiacha kazi ya Mungu inalala. Je, ni nini? Unafanya nini? Unawaza tu kutafuta chakula cha kwako. Ukishakula na kushiba, usingizi mwingi, na hamna faida kwenye kazi ya Mungu. Unafikiri kuna mtu anaweza kashindwa hapa? Wako watu ambao ukiwaambia sasa hivi tununue vyombo, wana pesa mfukoni ya kununua. Lakini je, nani atakayetumia vyombo kuhubiri? Vitafungiwa ndani ya makanisa, wengine havitatoka. Unafikiri makanisa hayana vyombo? Wanayo. Lakini nasikia vyombo vingine vimetoka kutoka Bukavu. Kwa nini? Nataka hizi baraka zibaki baraka. Sema amina, amina. Nataka Mungu akuinua wewe uwe sababu au kisababisho cha hizi siku chache zimebaki, injili ihubiriwe. Tunahitaji injili kuliko tunavyohitaji fedha na dhahabu. Sema amen. Maana injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aminiye, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Ninapata shida moyoni mwangu ninapoona tunapopoteza muda na kuiacha kazi ya Mungu inalala. Tunaacha kuleta uamsho. Najiuliza, je, ni Biblia zimekuwa chache kiasi kwamba watu hatuwezi kupata maandiko tukayasoma tukahubiri? Wazazi wetu miaka elfu iliyopita walikuwa hawana Biblia hizi. Anaondoka na ukurasa mmoja tu, anatembea nao kuhubiri dunia nzima. Kuna watu wametembea, nimesikiliza historia leo ya wamishonari walioingia hapa Baraka mwaka 1919 wakafia hapa. Waliacha nchi yao, nchi ya asali na maziwa, nchi ambayo hakuna mbu wa malaria. Wanakuja fia na malaria hapa. Unafikiri utasimama mbele za Mungu na watu kama hao, wewe ukapewa na heshima pale mbele za Mungu? Unayekaa unakula miogo usiku na mchana na kazi ya Mungu hujawahi fanya. Wengine hapa naona mtaingia mbinguni kwa ile neno nasema bahati yangu. Yaani unaingia tu kisha ni bahati yangu, lakini huna nafasi ya heshima ya utukufu. Zile taji nzuri hautapewa. Mimi sijui nimelala na mke wangu lini, na nilimshika kwenye neno, nikamshika hapo asiwake tamaa yoyote. Nikawashika watoto wangu katika neno wasione baba ametuacha. Alafu nikawaweka mbele za Mungu, wao waombaji wakiniombea, ili na wao wasije wakalaumiwa na Mungu kwamba waliniangalia mimi kama Mungu wao.
Wamuone Mungu asiyepungua neno. Kila utakachokitaji wanapewa, elimu wanapewa, afya wanapewa, mavazi wanapewa, chakula wanapewa, na hawajawahi kupungukiwa, na baba yao hajawahi kuacha kuhubiri Injili. Sijawahi kupata muda wa kupumzika bila kufungua kinywa changu kumhubiri Yesu. Na ninataka nione kwamba ninaenda na miaka 104 niliyomwona baba hapa Isanja anayo sahihi, niende na mimi kama Yesu hajarudi, niende na hiyo miaka na uzee, mifupa inachoka, nyama imechoka, lakini bado Biblia nimeishika, ninamwamini Yesu Kristo na mataifa yote wanapata kumjua Yesu. Mpigie Yesu makofi mazuri kabisa. Sina lingine la kupendeza moyo wangu, sina wazo la kufurahisha moyo wangu zaidi ya ibada na Injili. Sina starehe. Mimi ningelikuwa ni mtu wa starehe, nina nyumba Marekani kubwa tu nzuri ya over zaidi ya dola 500,000. Baba yangu akaniambia, hii nyumba nimekupa na eneo la ardhi, shamba la eka 300, ekari 300, ukubwa wa ekari 300. Na akaniambia, kaa hapa, hii ni mali yako, lakini ingia kwenye sinagogi Jumamosi, achana na Yesu. Nikamwambia, dadi, iangalie sura, sio mwanao tena. Kuniachanisha mimi na Yesu ni kama umeamua kuniua na ukanizika na mimi nisiwe mwanao tena. Sasa nikamwambia, kaa na nyumba yako, kaa na hiyo ardhi, kaa na hayo madola yako. Mimi nitamtaka Yesu kila mahali, lakini sihitaji mali wala pesa wala utajiri wako. Nikamwacha Yesu. Maana siku naondoka duniani hautanisindikiza mbele za Mungu, wala nyumba yako sintaenda kujivunia mbele za Mungu kwamba ulinipa nyumba. Nitaenda pale kutoa hesabu, ni wangapi niliwaambia habari njema za Yesu, ni wangapi walienda kuamini. Nitasema kuna Wakongomani 200 walioenda kuokoka, kuna Watanzania 1000 waliokoka, kuna Wasudani 1000 waliokoka. Nitasema hiyo. Sintajivunia kwamba nilikuwa na cheo wala wazifa mkubwa duniani au heshima mbele za Mungu. Sintaenda kusema nilipata heshima kubwa nikawa baba askofu. Nitatoa hesabu, je, ulifanya nini? Na hiyo ninaogopa kwamba wengine wenu wamepewa vingi, watadaiwa vingi. Na wengine maandiko yanasema walipewa talanta 5, 2 na talanta 1. Mmoja akachukua ya kwake akaifukia kwenye ardhi. Bwana wake alipokuja akamwambia, hii ndio ile ulionipa na nimekurudishia. Bwana wake akasema, mkamateni mtumwa huyu mwovu, mpasueni vipande viwili, mumtupe huko nje, maana hafai. Unaweza kawa umepewa, unaweza kawa unavyo vingi, lakini umevitumiaje kwenye ufalme wa Mungu? Mimi mwenyewe kwenye habari ya pesa nimeshika pesa. Ninajua maana ya pesa. Ninajua maana ya kuwa na jina la heshima. Lakini vyote nikavihesabu mavi, takataka, heshima nikaweka chini. Nikaamua kusimama na injili hii. Sina heshima nyingine zaidi ya Yesu anapoinuliwa katika maisha yangu. Mguse mwenzako mwambie, heri wewe kama utamtumikia Yesu. Ndio maana naanza kufikiria tena, je, siku za mwisho ndio hizi tunazoishi? Naanza kuangalia, je, watu wana habari? Wanajua wakati umeisha? Wanajua majira yameenda? Mahali pengine naogopa, maana naposoma maandiko Naona unabii wa kuja kwa Yesu umetimia, hakuna mahali pamebaki. Palipobaki naona kama hakuna siku tena zilizokuwa zingine za kusubiri. Nawaza katika elimu ya imani katika Israel inavyonifundisha, hasa kwenye zile siku kuu saba za kibibilia kwa Wayahudi katika Taurati. Wayahudi tuna sikukuu saba Mungu alizoamuru, saba. Sikukuu ya kwanza inaitwa Pasaka. Ni sikukuu kubwa ya kukumbuka niliwakomboa kutoka katika nchi ya utumwa Misri. Nanyi mtaisherehekea sikukuu hiyo vizazi vyenu vyote. Sikukuu hiyo ni tarehe 14 mwezi wa Nisani au mwezi wa Abibu. Mara nyingine katika kalenda ya Kirumi inaangukia mwezi wa 3 au mwezi wa 4. Ni sikukuu ya Mungu alipowatoa wana wa Israeli katika nchi ya utumwa, na baada ya kuitoa ile sadaka ya mnyama wakapaka damu katika malango yao. Hiyo sikukuu Mungu akasema mtaishika na kuisherekea na kuifanya kila mwaka tarehe kama hii, kukumbuka niliwakomboa. Sikukuu ya pili inaambatana na Pasaka, ni sikukuu ya mzaliwa wa kwanza ambayo ni tarehe hiyo hiyo 15 inafuata Pasaka. Tarehe 14, 15 ni sikukuu ya mzaliwa wa kwanza. Samahani, ni sikukuu ya pili inaitwa sikukuu ya mikate isiyochachwa, na sikukuu ya tatu inaitwa sikukuu ya mzaliwa wa kwanza. Sikukuu ya mkate usiochachwa inaambatana na sikukuu ya Pasaka. Siku hiyo hiyo ya Pasaka ndio siku hiyo ya mkate usiochachwa inaanza. Hamtakula kilicho na chachu. Mtakapomchinja yule mnyama na kula mwili wa yule mnyama, mtachukua damu mtaipaka kwenye milango, msile kitu chochote kilicho na chachu. Sikukuu ya tatu ni ya mzaliwa wa kwanza. Israeli, mtakumbuka niliwatoa Misri, mkavuka bahari ya Shamu, nanyi mlipovuka katika ile bahari mkawa wangu, mali yangu, mkawa watoto wangu, wazaliwa wangu wa kwanza katika mataifa yote. Ninyi ni wazaliwa wangu wa kwanza. Wakatoka hiyo sikukuu ya tatu, Musa na wana wa Israeli jangwani, wakafika mahali Mungu akamwambia Musa, utapanda mlimani. Musa akapanda mlimani siku 40. Akiwa mlimani kule, Mungu akampa agano, akampa Taurati, akamwambia utachukua hili agano langu na Israeli. Kwa mara ya kwanza kidole cha Mungu kikaonekana kikiandika. Hakujawahi kutokea mahali Mungu ameandika hata mahali pamoja katika historia ya imani duniani. Mungu akashika vibao vya mawe akaandika agano lake na Israeli, amri zile 10 akampa Musa. Siku ile Musa anatoka mlimani anateremka kwenda kwa wana wa Israeli kuwapelekea zile amri na sheria. Ilikuwa ni siku ya 50 kutoka siku walipotoka Misri mpaka Mungu anapoandika. Musa akashuka mlimani akawafikia wana wa Israeli. Ni siku 50 au majuma 7 ya Sabato. Mungu akamwambia, utakumbuka leo ninyi na vizazi vyenu vyote, hii ndio sikukuu yangu nilipokuwa nimewapa ninyi agano au mkataba wa mimi kuwa baba kwenu, wa mimi kuwa Mungu kwenu. Huu ndio mkataba wangu, sintawaacha. Hii ndio sheria yangu, kwamba mtaishi kupitana kulingana na mkataba huu, msije mkaacha kwenda kushoto wala kulia, maana hakika mtaangamia. Mkumbuke, hii ndio sheria nimewapa, huu ndio mkataba wangu. Israeli akaambia, vizazi vyenu vyote vitakwenda kuwa na hii siku kuwa ukumbusho. Ni sikukuu kubwa ya majuma 7, 7 weeks of Sabbath. Sikukuu hiyo ikaenda, wana wa Israeli wakapita katika jangwa, wakaingia katika nchi ya Amaleki.
Waamaleki pamoja na wale mataifa mengine waliokuwa katika zile nchi za jangwani, wana wa Israeli wakawasihi Waamaleki, mturuhusu tupite katika ardhi yenu, maana Mungu ametuambia tunaenda Kanaani kuirithi, hapa tunapita tu. Waamaleki wakawakatalia Waisraeli, na wale Waamaleki wakawa wajeuri, wakaamua kuwatafuta Waisraeli kwa nyuma, kuwavizia walio wadhaifu na wanyonge na wazee na kuwaua. Mungu akawaambia wana wa Israeli, msifanye vita nao sahihi, nyie songeni mbele kwanza, kisasi cha kuja kuwarudia hawa Waamaleki nitakiweka mimi baadaye. Mungu akawaambia wana wa Israeli, nendeni kwanza mpaka katika hiyo nchi ya ahadi. Hiyo nayo ndio sikukuu nyingine ambayo inafuata. Wakati wana wa Israeli sasa wameingia Kanaani kwa mara ya kwanza, wamekanyaga ile nchi. Walipofika kwenye ile nchi ni sikukuu ya sita. Sikukuu ya sita, Mungu akamwambia mtakumbuka sikukuu hii. Sijawaambia ya tano, lakini nitarudi ya tano, maana lazima niseme ya tano baada ya kuingia katika nchi ya Kanaani. Lakini naenda ya sita, nairuka ya tano kwanza. Hiyo ya sita wamekanyaga hiyo ardhi ya Kanaani for the first time, kwa mara ya kwanza. Mungu akamwambia mtaikumbuka kwamba leo hii mmeingia katika hiyo nchi ya asali na maziwa, nchi yenye baraka niliyowaahidia baba zenu ya kwamba nitawapa, naye itakuwa ukumbusho kwenu kwamba leo ninawapa nchi hii. Na Mungu akamwambia Yoshua, sasa igawanye hiyo nchi. Walipomaliza kuigawanya nchi, Mungu akawakumbusha, rudini kwa Waamaleki waliowazuia njiani, wale waliotesa na kuwaua watu wenu walio wadhaifu na wanyonge na wazee na watoto, mwende mkawaangamize, msiwaachie mnyama wala mtu wala mtoto, muwachinje wote, mwamalize, maana waliwafanyia hiana wakati mlipokuwa mnataka kuja katika nchi hii. Kwa hiyo waliporithi ile nchi, ile sikukuu ya sita, Mungu hakutaka wakae, akawarudisha ile sikukuu ya tano itimie, inaitwa sikukuu ya malipizo au sikukuu ya upatanisho. Ni malipizo kwa walio maadui wa Mungu. Ni kipindi cha Mungu anaenda kuhakikisha kwamba uzao wa yule aliyekuzuia wewe usiingie Kanaani mwangamize kabisa. Inaitwa sikukuu ya Yom Kippur. Yom Kippur au sikukuu ya malipizo au upatanisho. Nitasemea upatanisho mahali pengine na malipizo mahali pengine. Wakaingia Kanaani sikukuu ya sita. Sikukuu ya tano ni kwenda kufanya maangamizo. Sikukuu ya sita ni kuingia Kanaani. Sikukuu ya tano ni kuingia Kanaani. Sikukuu ya sita ni maangamizo. Sikukuu ya saba baada ya maangamizo, mtakuja kwenye hii nchi, mtakumbuka kwamba baba zenu walitembea jangwani miaka 40, nao waliishi jangwani, mahali hakuna nyumba, hakuna kitu, hakuna chochote, lakini mimi niliwafunika kwa uvuli wangu. Na watakapoingia katika hiyo nchi, mtakapofika sikukuu hii kuikumbuka, Israeli wote mtatoka kwenye mahema yenu, manyumba yenu, mtatengeneza mahema nje, nanyi mtakaa ndani, mtaisherehekea sikukuu hii. Inaitwa sikukuu ya vibanda. Na ile sikukuu ya tano inaitwa sikukuu ya matarumbeta. Sikukuu ya kwanza ni Pasaka, sikukuu ya pili ni mkate usiochachwa, sikukuu ya tatu ni sikukuu ya mzaliwa wa kwanza, sikukuu ya nne ni sikukuu inaitwa majuma saba. Kwa lugha ya Kigiriki katika sura ya Agano Jipya inaitwa sikukuu ya Pentekoste. Na sikukuu ya tano ni sikukuu ya matarumbeta, siku ameingia Kanaani. Sikukuu ya sita ni sikukuu ya malipizo, na sikukuu ya saba ni sikukuu ya vibanda. Sasa nirudi, hizo sikukuu zina maana gani? Zinatufundisha nini? Nilisema hivi jana, Agano la Kale ni mafumbo, lakini anayetutafsiria Agano la Kale ni Agano Jipya. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen, amen. Nilisema jana, Agano la Kale asili yake ni ya rohoni, lakini sisi tumeuzwa mwilini. Wakati Musa alipopewa lile agano, aliposhuka kwa wana wa Israeli, alikuwa akishuka na nguvu ya utukufu mkubwa ulikuwa unamwangazia.
Wana wa Israeli hawakuweza kumkaribia kwa sababu ya ile nuru ya utukufu. Mtume Paulo anatambua ule utukufu. Paulo alipokuwa anapata ufunuo huo, anasema Musa alichukua ushungi akajifunika ule utukufu, na kwa kujifunika ule utukufu alifunika ufahamu wa watu wote wanaposoma Torati wasiweze kumwelewa Yesu. Ikawa ni kosa nilisema Musa alitutendea, ndio maana fahamu za watu wengi zimeshindwa kumjua Yesu, kwa sababu Musa alifunika ule utukufu. Na utukufu ni nini? Ni lile neno ambalo Mungu alimpa Musa. Lile neno alipokuwa anatamka nalo lilisababisha Musa aweze kuonekana na nguvu kubwa ya utukufu. Naye alipolifunika ule utukufu, kumbe lile neno ndiye Kristo mwenyewe. Kwa hiyo akafunika ufahamu, watu wakashindwa kumjua Kristo, hata alipokuja hawakumjua. Kwa hiyo kwa kitendo hicho, Torati inaposoma mahali popote, ule utaji unawakalia, unafunika fahamu zao. Watu wanasoma kwamba usiibe, usiue, usichinje, usimshuhudie jirani yako uongo. Wote mkisoma hayo mnatafsiri kwa akili, mnapotea. Ndio maana katika kitabu cha Warumi sura ya 7 mstari wa 10 anasema asili ya Torati ni ya rohoni, lakini sisi tumeuzwa mwilini. Kusema kwamba tunatafsiri kwa akili, tunakosa maana. Na ndio maana hata mzee Yohana anasema nani aliye mwongo? Maana Biblia inasema usiwe mwongo au usiseme uongo, usimshuhudie jirani yako uongo. Lakini sasa tutakuwaje waongo? Tutakuwa wengi ni waongo. Lakini anarudi Yohana anatoa tafsiri, ni nani aliye mwongo? Mwongo ni yule anayesema Yesu hakuja katika mwili. Hiyo ndio roho ambayo inasumbua yeyote anayekataa Yesu hakuja katika mwili. Huyo ndiye mpinga Kristo, ndiye mwongo, na baba wake wa uongo ndiye anakaa ndani yake. Yeyote anayesema Yesu sio mwana wa Mungu, huyo ndiye mwongo. Mwambie mwenzako, huyo ndiye mwongo. Uongo wa mimi kukuambia naenda Uvira wakati naenda Kinshasa ni mfano kama Yesu alivyosema mpanzi akatoka kupanda mbegu. Alikuwa anazungumza mambo yanaonekana ya mwilini, lakini anazungumza swala la rohoni. Sasa ukibaki mwilini utapotea. Tafuta maana yake rohoni ilikuwa wapi. Kwa hiyo Agano Jipya ni mwalimu wetu kutufundisha Agano la Kale ambalo ni zuri kuliko kawaida. Utakapolijua litakusaidia sana. Na ndio maana Mtume Paulo akasema, ndugu zangu Israeli, kutahiriwa sio kitu, bali kiumbe kipya, yaani kuwa Mkristo ndiyo tohara yenyewe. Tendo la tohara la ndani Wayahudi walishindwa kulielewa, maana walitafsiri tohara ya mwili. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka akatufundisha akasema, hata baba yetu Ibrahimu aliitwa baba yetu wa imani, si kwa sababu alikuwa ametahiriwa, hapana, kwa sababu alimwamini Mungu kabla ya sheria ya tohara ijaja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sherehe ya kwanza ya Pasaka ilitimia wapi? Sasa nataka niseme hiyo kwa haraka haraka kuweza kukuleta mahali ujue kwamba muda umeisha, siku za kurudi mwana wa Adamu ziko karibu. Mnanisikiliza watu wa Mungu? Wangapi wananisikiliza? Unayo amani na mimi? Unayo furaha na mimi? Usijiulize maswali mengi, lakini nachojua ya kwamba Wayahudi ndio wamepewa agano, sawa sawa, lile la kwanza na lile la pili. Na nataka nirudie hapo, wala hawakulikataa lile la pili, maana Mungu ameapa mwenyewe kwa nafsi yake akasema, nimeapa siku za mwisho nitawapa watu wa nyumba ya Yuda na nyumba ya Israeli agano jipya. Hili agano hawataniacha kama baba zao walivyoniacha jangwani. Sasa naomba usishindane na agano. Mungu anasema mwenyewe kwa mdomo, hawataniacha. Kwa hiyo unayesema kwamba Waisraeli walimkataa Yesu, naomba nyamaza kwa haraka, usiwe mwepesi, jifunze kwanza. Na hiyo somo la kusema Waisraeli walimkataa Yesu ni elimu kutoka Roma, sio elimu ya Biblia ya Wayahudi, ni elimu ya Roma. Roma ndio anasema mlimkataa Yesu wenyewe Wayahudi, ndio maana mnafanya vita, mnatafuta Wayahudi waangamize. Na Wapentekoste wengi, marafiki zangu ninawafahamu, Wamehubiri hilo sana, lakini najua si kwa sababu nini, wamefundishwa elimu ya Bible College za Roma. Ungekana Myahudi, ungemjua Myahudi aliposema damu yake ije juu yetu na watoto wetu, ni kwamba walikubali lile agano, ndio maana wakaitaka ile damu, kama walivyochinja yule mkondoo kule Misri, wakapaka ile damu katika milango ya nyumba zao. Hawakusema ile neno kwa sababu eti wamejilaani, ni tafsiri potofu, unasema wamejilaani. Agano la Mungu limepewa wana wa Israeli, na kikundi kile kidogo cha wana wa Israeli kikaambiwa, nendeni sasa mwawaambie watu wa mataifa, maana ile agano nalo linaenda na kwao. Niliwaambia juzi, ndio maana Yesu ikabidi apelekwe kwa Pontio Pilato, ili wa mataifa nao wapate kumfurahia, watakapomwona Yesu wampige na kumrarua, ili na wao wapate msamaha wao wa dhambi. Nao Warumi wakamchapa, maana sio Wayahudi, wakampiga mijeledi, temea mate na kumdhihaki na wakamsulubisha. Yesu mwenyewe anasema nao watamuua mwana wa Adamu, ili na nyie mataifa nanyi muokolewe. Msingelihusika. Niseme tena neno hili, kama ninyi wote mlioko hapa mngelikuwa wenye haki, Yesu asingelikufa. Lakini kwa kuwa ninyi ni wenye dhambi, na kama basi ungelikuwa ni mwenye dhambi ni mmoja tu duniani, Yesu angelikuja kwa ajili ya huyo mmoja. Lakini Torati inasema sisi wote tumetenda dhambi, sisi wote. Ilipofunuliwa sheria au Torati, dhambi za kila mtu zilionekana, wote tukawa tumekufa, maana mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hiyo tulimhitaji Yesu. Ndio maana Mungu akaweka mpango wa Pasaka. Alipokuwa Misri akatengeneza unabii, Mungu akatengeneza unabii wa kitendo, si unabii wa mdomo, wa kitendo. Unabii wa kumchinja mnyama ni unabii wa kitendo, kupaka damu katika milango, kuamini kwamba leo tutakuwa salama kwa hiyo damu ya huyo mnyama. Ni unabii wa wakati atakapokuja Masia, atakapokufa yule. Maana Biblia inasema mtakapomchukua yule mnyama, kwanza kila mtu mwanamume katika nyumba yake. Kule Misri wanaambiwa na Musa, mtaenda kumnunua yule mnyama, asiwe na doa, asiwe na alama yoyote nyingine, asiwe kilema, awe safi. Na ukimnunua kwa gharama, utamchukua siku 10 kabla ya siku ile ya kutoa huyo sadaka. Mfanye hilo tendo siku 10 kabla. Na maandiko yanasema siku 10 kabla ya Pasaka, Yesu akateremka Yerusalemu pamoja na umati mkubwa ukiimba hosana haleluya. Siku 10 kabla, mwanamume ameshachukuliwa anapelekwa katika nchi ya Yerusalemu. Watu wanashangilia, hawana habari, anaenda kama kondoo sasa. Na Biblia inasema na mtu wa nyumba ile atakapomnunua mmoja katika hiyo familia, wanaume wote katika hiyo nyumba wamnunue. Na ililazimu Yesu anunuliwe. Sema amena. Asitolewe bure, lazima anunuliwe, kama Yusufu alivyouzwa na ndugu zake kwa gharama, nao wa Misri wakamchukua. Misri kabarikiwa zaidi ya yote, na ndugu zake Israeli nao wakaja wakaneemeka kwa kupitia Yusufu. Unabii wa Yusufu ni unabii wa Yesu, na ndio maana Yusufu alichukua double portion ya baraka zote kutoka kwa baba yake. Bwana Yesu asifiwe.